Kwanza, Chama cha Mapinduzi kinaridhishwa sana na ndugu mbunge, baraza la madiwani na watumishi wa idara, taasisi na vyombo vingine vya serikali ndani ya wilaya ya Morogoro mjini. Moja ni huduma za wananchi. Sasa hivi mchakato mkubwa unafanyika kwenye huduma ya wananchi kwenye eneo la maji. Fedha nyingi zimeletwa na maeneo yale yenye shida ya maji makubwa, kwa mfano kata ya Mindu, kata ya Lukobe, kata ya Mkundi, kata ya Kionda na Kinguruila. Miradi mikubwa imepelekwa kule na fedha nyingi zimepelekwa kule. Kwa sasa ninavyoongea na nyinyi, sehemu kubwa ya kata ya Lukobe na kata ya Mkundi mabomba yameshatandazwa ya maji katika ukubwa wa saizi tofauti. Na wiki iliyopita kulifanyika testing katika tenki la maji la Kilimanjaro pale Kiegea B, Kiegea A pamoja na tenki la maji pale Mguru wa Ndege. Kinachofanyika sasa ni kumalizia baadhi ya kazi pale kwenye pump boost ili matenki yote mawili yaweze kufanya kazi na wananchi waweze kupata huduma ya maji. Lakini pili, kwenye eneo la shule za msingi, shule zimejengwa, shule za msingi, shule mpya kwenye mradi wa boost, na shule za zamani zote zimefanyiwa ukarabati wa kutosha, pamoja na ujenzi wa ofisi za walimu, ujenzi wa vyoo na ujenzi wa maktaba na vitu vingine. Lakini tatu ni ujenzi wa shule mpya kabisa. Manispaa ya Morogoro imejengwa shule za msingi mpya kabisa katika kata za Mafisa, Kionda Magorofani, kata ya Mindu, lakini pia kuondoa ile shule ya zamani na kujenga mpya katika kata ya Kilakala, shule ya msingi Kilakala. Lakini pia kwenye eneo la msingi hilo hilo uandikishaji wa watoto hali ni yenye kuridhisha na pia ufaulu ni wenye kuridhisha. Na pili, elimu ya sekondari, zimejengwa sekondari mpya kwenye kata ya Mkundi, sekondari mpya kata ya Mindu, sekondari mpya kata ya Mzinga. Lakini pia kuongeza madarasa na ofisi za walimu, matundu ya vyoo katika shule za sekondari zilizosalia zote. Kwanza, baada ya kukagua vituo vya afya vyote, Manispaa ya Morogoro iko tayari kukabiliana na magonjwa. Cha pili, kupitia ugonjwa wa kipindupindu tulielekeza halmashauri kwa serikali juu ya uzoaji na uondoshaji wa takataka kwa wakati ili mazalia yale ya maradhi yaweze kuondoshwa kwa wakati. Na tatu, wananchi kuzingatia taratibu zile na kanuni za afya. Na nne, wahudumu wa afya ambao wapo katika levu ya mitaa na kata kupita kwenye mitaa, kupita katika maeneo yao ya utawala ili kuelekeza wananchi kuweka mazingira mazuri katika mitaa, kuweka mazingira mazuri mizunguko ya nyumba zao na maeneo ya biashara pamoja na sokoni. Kwa hiyo kwenye ilani ya uchaguzi tumetekeleza vizuri sana. Hiyo ndio kitu cha kwanza cha wana CCM Manispaa ya Morogoro, kutembea kifua mbele. Cha pili, kwa nini tutembee kifua mbele? Tuna rais makini sana, rais mwanadiplomasia, rais anayemhofu Mwenyezi Mungu, rais mwenye hofu na Mungu, rais anayewapenda Watanzania, rais mwenye maono ya mbali. Rais alipopokea kijiti amefanya kazi kubwa. Na unajua rais alipokea kijiti by surprise kwa ya Mungu, lakini aliposhika kijiti amefanya mambo makubwa sana, yale ya nyuma na mengine mapya kabisa. Lakini kubwa kabisa ni waombe wana CCM na Watanzania mshikamano. Bila mshikamano hatuwezi kutoboa. Lazima tuwe na mshikamano ili tujenge nyumba moja. Tukiwa na mshikamano tunaweza tukaunda kitu.